LARA Africa umeonyesha kuwa asilimia kubwa ya Wakenya hawana imani na wabunge wao na kwamba wabunge huenda wengi wa sasa wakakosa kuchaguliwa tena katika nyadhifa hizo katika uchaguzi ujao. Utafiti huo hata hivyo umewaorodhesha wabunge Babu Owino, Ndindi Nyoro na Silvanus Osoro kuwa miongoni mwa wabunge watendakazi zaidi nchini. Babu Owino wa Embakasi East alipata asilimia kubwa akifuatwa na Ndindi Nyoro wa Kiharu, kisha Silvanus Osoro wa Mugirango Kusini. Wengine waliotajwa ni Kimani Ichung'wah wa Kikuyu na Felix Odiwuor maarufu Jalang'o wa Lang'ata. Ripoti hiyo pia inaonyesha kuwa vijana wengi wa Kenya kwa sasa wanaelewa kuhusu kazi ya viongozi wao ikilinganishwa na hapo awali, hali inayochangia viongozi kumakinika zaidi kazini.
Rankings are not political endorsements, but rather a reflection of how Kenyans feel about the quality of leadership they are receiving. And the poll offered a platform for ordinary citizens to express their views, turning their lived experiences into data that highlights those making a real impact. Something that we noticed in these interviews, in this survey, that it is important to point out is that the political positioning of the MPs also influenced the ratings of the respondents. The leaders who have been voted for, most of them are leaders who have been seen to stand with the people, boldly speaking out on issues such as the rising cost of living, the need for economic reforms, defending the rights of the youth, and especially during this time where there have been protests.
The voters, or maybe the electorates, actually want results. They want to feel the leadership. They want to feel the development. So some of these views, mostly, you can see most people are concerned more from the delivery, or from the delivery more than you talking or maybe you being popular to the general public. So most of these results were not just focused on an individual thing, but a number of things that contributes to the general view from the electors.
Tuangazie.